Kutoka Bongo Tanzania plus 255 mpaka West Africa plus 234 Nigeria. Nakutana na Mnyamwezi anafahamika kama SKIBII, SKIBII Mayana. Nafikiri kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa muziki kipindi cha hivi karibuni, hili sio jina geni sana kwako. Naamini kabisa hili sio jina geni sana kwa upande wako. SKIBII ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana ndani ya Nigeria, West Africa, nikizungumzia plus 234. Wanafanya vizuri sana na ni moja kati ya wasanii pia ambao walipata nafasi kuweza kushirikishwa kwenye moja kati ya track kubwa sana kibongobongo ambayo ilitokea kwenye EP ya Ibra, Steps EP, ambapo SKIBII pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walihusika. So kibongobongo, kama umfahamu SKIBII basi utamfahamu kupitia wimbo ambao alifanya na Ibra kutokea Konde Music Worldwide. Si unanielewa lakini hapo. So kama umfahamu SKIBII, chukua time yako kuweza kupita kwenye EP ya Ibra ukasikilize pia. Lakini pia kama umfahamu SKIBII, jaribu kutafuta Sensema huko YouTube. Lakini pia jaribu kuandika SKIBII kwenye YouTube alafu utafahamu SKIBII ni nani kwa ukubwa sana. Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwa kipindi hiki pande za Nigeria, na 2019 kuja 2020 ilikuwa ni nzuri sana kwao, kwani SKIBII ameweza kufanya international shows na mengine mengi kibao. Lakini sio hivyo tu, SKIBII ameweza kuvuka boda vizuri sana na kushirikiana na wasanii tofauti tofauti kuweza kufanya kazi. Ameweza kujizawadia nyumba mpya siku ya birthday yake, ikiwa ni kujiongezea thamani yeye kama yeye, yeye kama msanii. Unajua ukishaishi maisha mazuri na nini inakuwa poa sana. Sikiza Subira ya Ibra featuring SKIBII, alafu utaniambia pia kwako SKIBII unamweka katika kundi gani. Amewahi kutrend sana kipande cha Nigeria mara baada ya kuzusha kuwa amekufa na akiwa hai. Yaani SKIBII alishawahi kufanya kilichomtokea Meja Kunta na wasanii wakubwa kibao duniani waliweza kuposti, alafu baadaye akaja akatokea ikawa ni shida, lakini aliweza kutrend, aliweza kupata kile ambacho alikipata, ni kiki tunasema, na sasa hivi ni mkubwa huyu hapa ambaye tunamuona ameshare hiko kikubwa, nyumba mpya kwenye birthday yake hii hapa, na watu kibao wamempongeza. Haters pia hawakuwa nyuma ku hate, kwa sababu pia aliweza kupost post ambayo baadaye alikuja akaifuta kwamba wasipokupongeza jipongeze pia mwenyewe. So kuna baadhi ya watu pia hawakupendezwa labda na hiki ambacho amekipitia SKIBII kuweza kujinunulia mbonge moja wa mjumba wa kifahari huko Nigeria. Sio, unanielewa? So chukua time yako kuweza kuangalia huo mjengo kidogo, ameshare na sisi hayo matukio, na utaniambia pia wewe kwa mtazamo wako unamuonaje na unampa nafasi gani SKIBII kibongobongo hapa, unamfananisha na nani, upambanaji wake na vitu vingine kama hivyo. Msimfananishe na Meja Kunta tu kwa sababu ati alitabiria kifo, hapana. Chukua time yako. Asante kwa DSTV na Cheza Pesa. Chukua time yako kuweza kuangalia hiyo nyumba ya SKIBII, alafu niachie comment yako hapo.